Kujifungua, lakini hajifungui. Anasema nimeteseka sana, mume wake amempeleka kwa waganga, imeshindikana. Kumbe kila akimpeleka kwa waganga sio wakamtibu, waongeze mapepo mengine. Mama, mimba inaongezeka, mimba inaongezeka. Nikamuuliza, mama unaitwa nani? Alipotaja jina lake na akasema mume wake mganga. Nikasema jamani, na mama fulani ameokoka yuko hapa. Sasa kwa sababu mtaa walikuwa wanamfahamu, watu wakakimbia toka magorofani, mkutano ukajaa, ikawa kama nilivyosema. Bwana tunayataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Natangaza jioni leo, tunayatamka yasiyokuwapo yatakuwepo kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Nakwambia wenye vibukuta vyao wako pale, maana kama na mke wa mganga tena na mwenyewe kaokoka. Nikamwambia jamani, hata lile tumbo halipo. Kila mtu, watu wana scramble pale kuona tumbo la mama fulani, kumbe ilikuwa ni mimba ya mapepo, mimba ya majini. Natangaza jioni ya leo, kila chochote ambacho shetani amepandikiza ndani yako kianze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila majini ambayo yako ndani yako yaanze kuondoka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila dhambi na uovu ambao umekufunga uanze kuondoka ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Huyu mama tukamaliza mkutano, watu wameshika adabu. Wameshika adabu. Mama akaondoka kwenda nyumbani. Kumbe mzee kule anasikia kwamba mke wake kaokoka. Akakuta mume wake anapanga nyuma ya mlango, anamwambia ukiingia hapa ndani wafa. Ni mawili, ili uwe mke wangu uende yule mhubiri akupe microphone useme hujaokoka. Yule mama akasema mume wangu kukaa na majini haya afadhali tukaachana. Mama akakimbia zake kwao, ilikuwa ni Kawe, mimi nilikuwa nahubiri Mbezi. Mama akaondoka akaenda kwao Mbezi, nani wapi, Kawe. Kesho yake nakuja napata taarifa kwamba mama ametishiwa, ameambiwa nimpe maiki aseme hakuokoka. Na mimi nikasema mama fulani yuko wapi? Tumpe maiki aseme ya kuokoka. Mama akasema mchungaji, kwanza jana nimelala vizuri. Mpaka amepitiliza na muda. Nilikuwa nalala nateswa na majini, mara ninafukuzwa. Kumbe mume wangu, kumbe mume wangu, kumbe mume wangu, kumbe mume wangu. Akasema niko tayari niachike, lakini sitamwacha Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe unayeokoka hapa, usimwache Yesu. Nasema usimwache Yesu. Wapendwa, haleluya. Nasema usimwache Yesu. Yule baba akasema sasa utanitambua. Sasa kuna msemo anasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Lakini tuliposoma historia tukakuta kumbe